Okay. Nataka tu sijui kama nimeandika sawa sawa. Tumeitwa kwa jina la Mungu. Ni wazo ambalo nimekuwa nikijaribu kulileta katika kanisa. Labda niseme hivi. Oh, nitasemaje sasa? Wokovu. Okay, nijaribu kufundisha somo moja Arusha, labda nitakuja kulifundisha tena, lakini ilikuwa tumeliita kusudi la wokovu. Na kusudi la wokovu sio ili watu waende mbinguni. Sio kusudi la wokovu. Mungu hakumtoa mwanae afe ili nyie muende mbinguni. Si hiyo story ya mbinguni ni story ya dini. Kusudi la Mungu kutuokoa ungeweza kuweka kwenye maeneo mawili. Kusudi la kwanza ni ili mimi na wewe tutakapoitikia umwito na kuzaliwa mara ya pili tumfananie mwanae ambaye ni Yesu Kristo. Hilo ndio kusudi la kwanza la kuokolewa. Kwamba kusudi la Mungu kutuokoa ni kwamba ili awe na wana wengi wanaomfanania nani? Kristo. Kusudi la pili la wokovu ni ili ajipatie watu walioitwa kwa jina lake. Ndio kusudi la pili la wokovu. Sasa kwa bahati mbaya tumekuwa tuna makundi mawili makubwa. Kundi la kwanza ambalo ni kubwa zaidi ni kwamba wanaamini wanaokolewa waende mbinguni. Na kundi la pili wanaamini wameokolewa ili wawe matajiri, wawe na maisha mazuri. Makundi yote haya mawili ni wabinafsi kuliko ibilisi asiyekuwa na mkia. Na kwa sababu hiyo lile kundi wanaloamini wameokolewa waende mbinguni wanapima uhusiano wao na Mungu ama Ukristo wao kwa kuangalia kama wamejichafua ama hawajajichafua. Na hili kundi la pili wanapima uhusiano wao na Mungu kwa kuangalia Mungu amewapa vitu vingi kiasi gani ama Mungu amewafanyia mambo kiasi gani. Na kwa maana hiyo tunakosa kwa asilimia kubwa, tunakosa kundi ambalo linatambua kwamba sio tu kwamba waliitwa wafanane na Kristo, lakini pia waliitwa ili waweze kuwa watu walioitwa kwa jina la Mungu. Wokovu maana yake ni kwamba Mungu anajitengenezea watu walioitwa kwa jina lake. Sawa? Sasa kwa sababu ya kushindwa kuelewa hili jambo, tumekuwa na Ukristo ambao ni ovyo kabisa, ovyo. Tunataka ujiulize swali hili. Inakuwaje kanisa la kwanza, kwa maana ya wakati wanafunzi wa kwanza wa Yesu, kwa maana ya mitume na wengine, hawa watu waliwezaje ndani ya miaka 30, sasa sijui Kiswahili kinaitwaje, kuinjilisha, ndio hivyo, to evangelize. Waliwezaje kupeleka injili katika anasema katika miaka 30 ya mwanzo waliweza kupeleka injili katika sehemu zote ambazo zilikuwa zinafikika ama zilikuwa zinajulikana. Ndani ya miaka 30 waliwezaje? Hawa wavuvi na wala rushwa, maana si ndio? Petro, Yohana, Yakobo wavuvi, si ndio? Nani yule anaitwa? Mathayo mla rushwa, mtoza ushuru, si ndio? Okay, Yuda alipata ajali, mwizi, lakini tuache hiyo. Thomas mzee wa mashaka.
Waliwezaje hao ndani ya miaka 30 wanapingwa na serikali ya Rumi, serikali ambayo ilikuwa ina nguvu kuliko serikali ya Marekani leo hii. Wanapingwa na dini ya Kiyahudi, dini ambayo ilikuwa ina nguvu kuliko dini nyingine yoyote duniani, na bado ndani ya miaka 30 wamepindua ulimwengu juu chini. Sasa of course ni kwa sababu ya mambo ambayo walikuwa wanayajua, lakini kati ya kitu kikubwa ambacho walikuwa wanakifahamu ni kwamba walikuwa wanajua kabisa kwa hakika wameitwa kwa jina la nani? La Mungu. Na ilikuwa ina maana. Ngoja niende mbele afu nirudi nyuma. Hebu mtu anisomee Waefeso 3 mstari wa 14 hadi wa 15. Waefeso 3 mstari wa 14 hadi wa 15. Anasema nini? Kwa sababu hiyo nampigia Baba magoti ambaye nini?
Kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa. Na wa dunia unaitwa.
Anasema nampigia Baba magoti ambaye kwa yeye baba wote wa mbinguni na duniani unaitwa kwa jina lake. Sasa labda tena tuangalie mstari, tuanze na mstari wetu ambao ningetaka tuanze nao. Twende Isaya 43. Nalenga mstari wa 7, lakini tuanze kusoma mstari wa kwanza mpaka wa 7. Isaya 43 mstari wa kwanza hadi wa 7, lakini nalenga zaidi mstari wa 7. Anasema lakini sasa, Isaya 43 na mstari wa kwanza, lakini sasa Bwana aliye kuuluku mimi sijui nini. Je, niangalie. Mbona mnavumisha? But now thus says the Lord who created thee, aliyekuumba. Ngoja niangalie kwa tafsiri ya neno asemaje. Maana swali vingine bwana. Lakini sasa hili ndilo asemalo Bwana, yeye aliyekuumba. Sijui kuuluku ndo nini. Kwa hiyo lakini sasa Bwana aliyekuumba, Yakobo, yeye aliye aliyekuumba, Israeli asema hivi, usiogope maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Sawa? Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Na hii mistari hapa kuanzia hapo 1b hapo kwamba nimekuita kwa jina lako wewe u wangu, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha, uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Na mama alikuwa na kijamaa kimoja kimeandikwaga ya maneno, nilikuwa nimebandika sebuleni kwangu. Kwa hiyo kipindi kile nimechapika kwenye maisha yangu, kwa nikiangalia ndio kilinivusha. Alafu nilikuwa nimekinunua miaka mingi mingi mingi, miaka kama 10 na kitu. Nilinunua mwaka 94. Alafu wakati napitia shuruba mwaka 2005 mwishoni, 2006, 2007 mpaka 2008. Nilikuwa nikiangalia najua nitavuka tu. Cha moto nitakiona, lakini nitafanya nini? Mstari wa 3 anasema, maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, mwokozi wako, nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako. Walokole wanapendaga Bwana akununulie Kushi na Seba. Nani amesikia? Hamjawahi kusikiaga hiyo? Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe. Nitaleta wazao wako toka mashariki, nitawakusanya toka magharibi. Nitaiambia kaskazi toa, nayo kusi usizuie.
Waleteni wana wangu kutoka mbali na binti zangu kutoka miisho ya dunia. Mstari wa 7. Kila mmoja aliitwa kwa jina langu niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu, mimi nimemuumba na mimi nimemfanya. Ndio mstari ambao nataka tuupigie kambi. Kwa hiyo sio tu kwamba neno linasema kwamba Mungu ameniita kwa jina lake, lakini pia ameniumba kwa ajili ya utukufu wake. Sawa? Sawa. Sawia sawia. Kwa hiyo Mungu anasema ameniita kwa jina lake. Sawa? Mbili, anasemaje? Ameniumba ama msomi? Kwa ajili ya nini? Mbona sio kunyata ama? Niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu. Sasa mbona mnanyata? Ameniumba kwa ajili ya nini? Ya utukufu wake. Sawa? Sawa jamani? Hapa sio sawa. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nataka tukiangalie. Ndio kitu ambacho kinakosekana kwenye kanisa leo hii. Na kwa sababu hiyo kile ambacho Mungu alikusudia kukifanya kimeshindwa kutimia. Sasa kwa wale walio wenyeji na wale walio mbali, walio wageni, nakusudia kuleta mageuzi kwenye mkusanyiko wetu. Nakusudia turudi kwenye misingi ya mwanzo kabisa ya kanisa. Turudi kwenye kusudi la mwanzo kabisa la Mungu kutuokoa. Bila hivyo hatufiki. Sasa hivi mnaenda mnashuhudiana. Bwana Yesu asifiwe. Nizungumze kwa upendo. Yaani mkienda kushuhudiana ni kama vile pwagu na pwaguzi anaongea. Mnapotezeana muda tu. Mnajaribu kucheza na saikolojia, mnang'ang'ana, alafu mnatoa na ahadi ambazo ninyi wenyewe kutimiza hamwezi, na hata huyo mnamwakilisha hamna uhakika kama atatimiza. Okay, kwa kuwa mjasema amina haina shida.
Amen. Amen.
Kwa maneno mengine, ukikaa na mtu huna kitu chochote ambacho kinamfanya avutike kukusikiliza. Lakini sio tu kwamba hauna kitu ambacho kinamfanya avutike kukusikiliza, lakini pia huna cha kumsaidia anyway. Bwana Yesu akamalizia akasema kwamba ninyi ni wanafiki, sio ninyi, yani kule kwenye Biblia. Akasema kule, akasema enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu kwamba watu wao wanafanya nini?
Niabudu bure.
Kwa midomo yao wanafanya nini?
Mioyo yao iko mbali nami.
Hapo naruka, kwa midomo yao wanafanya nini?
Kwa midomo yao niabudu.
Huyu jamaa anikumbusha nikiwa shule ya msingi. Tulikuwa jamaa tunasoma naye, alikuwa anatoka Samira, anaitwa Kasmiri. Alikuwa Msomali. Kwa hiyo alikuwa hawezi kusema 6 na 9, alikuwa anamsumbua. Kwa hiyo tukiambiwa tuhesabu, ikimdondokea 9 wote tunamgeukia tunafurahi yani. Kwa hiyo anapiga ti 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 ti, alafu anamgusa anayefuatia anampiga 10. Sasa ndo anachofanya kwamba midomo yao anasema mioyo iko mbali.
Yeah.
Hebu tusome Mathayo 15 mstari wa 7 hadi ule wa 9. Chap.
Mstari wa 7 hadi wa 9. Enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Hey, Kwa hiyo anasema hawa watu wananiheshimu kwa midomo lakini mioyo yao iko mbali nami. Anasema hawa watu ni feki, hata ibada zao ni feki. Hasa walichonacho ni mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Unajua saa ingine hapa ni kama hatusomi Biblia. Ukisoma Biblia hasa kwenye Matendo ya Mitume na nyaraka za mitume, kuna vitu wanaviandika mle, ni kwa kuwa sisi hatujui historia. Tungekuwa tunajua historia tungevutika kweli kweli yani. Kwa mfano anasema na huko Antiokia katika kanisa walikuwepo walimu na manabii wakimfanyia Bwana ibada kwa kufunga na kuomba. Nao ni, alafu anawataja, alafu anasema na nani, anasema Manaeni ndugu yake wa Herode wa kunyonya. Unadhani kwa nini anasema vile?
Kiongozi wa
Si Herode alikuwa ni mfalme, lakini Herode alikuwa anachukia kanisa kuliko maelezo. Kwa hiyo anaua watumishi. Alafu wanakuambia kabisa pamoja na hayo lakini ndugu yake kabisa tumbo moja ameokoka, tunaye. Kwa hiyo walikuwa wanasema kwa sababu si hatujui historia tunaona tupoa. Anasema kuuza sijui Suzana nini mke wake sijui na mweka hazina sijui kitu gani kwa anasema na fulani wa nyumbani kwa Kaisari anawasalimia na fulani, si walikuwa wanachomeka hivi tukuonyesha kwa pamoja na upinzani ulivyokuwa mkali, lakini humo humo kwenye mazizi na maboma ya hao watu ambao walikuwa wanapinga walikuwa wanachomolewa watu wanakuwa. Sasa inakuwaje? Waliwezaje? Kiasi kwamba leo hii tumegeuka na wasikilizaji wapendwa, saa nyingine wanazungumza wanataka kwenda, wanasema wanataka kwenda bus stand Mwenge ama inaitwa nini? Makumbusho, kwenda kushuhudia watu. Wewe unavuta bangi? Ama unakwenda hospitali kuombea mtu ambaye humjui, alafu akishapona? Hiyo hamtaki sana nikiongea namna hii. Si, hiyo ni kuvuta bangi. Wewe unaenda wanakuja kama nauliza tu, wale uliowaombea hospitali wako wapi? Si, usisahau sio tu kwamba umwambie ukahubiri Injili, lakini umwambie ufanye watu kuwa wanafunzi. Kwa hiyo mchakato hujakamilika mpaka watu wamekuwa nani? Wanafunzi. Wewe umeshindwa kuongea na mtu ambaye unamfahamu, unataka kusimamisha mtu kule makumbusho uanze kuongea naye. Akili bangi jamani. Yaani mtu ambaye unamjua umeshindwa kumueleza. Kwa hiyo unaenda kutafuta mtu ambaye humjui unamsimamisha. Ndugu, nataka nikueleze habari za Yesu. Ndugu, samahani, unamjua Yesu? Na hata na mimi mwenyewe mgeni katika eneo hili. Sasa yote ni kwa sababu ya kushindwa kuelewa kile ambacho Mungu alikuwa amekusudia. Na kwa maana hiyo kazi imekuwa sasa ni maagizo. Kwa watu wanakuja na formula. Na kama kuna watu wanapenda formula ni Wakristo. Nakumbuka miaka mingi iliyopita nikawa niko Arusha, alafu nikaombea binti mmoja akakata moto. Sasa CV ya huyu binti ilikuwa ni nzito. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2011. Alafu huyu binti historia yake ni kwamba tangu mwaka 2006 ana hilo tatizo. Akiombewa akidondoka siku mbili hayupo. Analala hapo, yani anakata moto, haamki tena. Baada ya siku mbili baadaye ndo anazinduka. Kwa hiyo nikamhudumia, alafu akaanguka akakata moto. Wangapi wanajua kitu cha kwanza kinachokuja kichwani nini? Siku mbili hizo. Alafu ilikuwa ni nyumbani kwa dada yangu. Yaani dada yangu alivyoniangalia, unaona kama ananihurumia, anasema oyo mdogo wangu umekwisha. Kwa hiyo niko na mpendwa mmoja anaitwa Samiri. Kaambia Samiri nakuaje? Tukakamua pale kama dakika 15 wala hatikisiki. Nikampigia simu mchungaji Mage, wale wanamfahamu. Nikamwambia wewe ulikuwa ufufuo na uzima. Huyu mtu anaonekana amechukuliwa msukule, mnarudishaje? Akasema muite mwambie rudi. Nikaanza kupiga mzee mzima na mimi nasema rudi hivi. Nikamwambia Samiri muite mwambie arudi. Ikagoma. Baadaye Samiri akasema kuna Mkenya mmoja yeye anavyofanya. Nikamsikiliza. Nikamwambia nikwambie kitu, acha. Maagizo, mafundisho leo maagizo ya nani?
Ya wanadamu.
Na Mungu binti sebleni amelala.
Nikarudi nikakaa kwenye kiti, nikamuita msichana wa kazi kwenye hiyo nyumba, nikamwambia hebu niletee chai na karanga. Alikuwa na chai na karanga, nikamiminia chai na karanga, nikaanza kula. Nimekaa pale. Ndani naambia Bwana Yesu, sasa kitu inakuwaje? Maana nimesikia maagizo huko. Naona kama hayafanyi kazi. Huu nimeambiwa ngoma siku mbili hapa. Kunywa chai yangu, yule amelala pale chini. Samira anazidi kuniambia huko kuna Mkenya sio, naambia mnyamaza kidogo. Bwana Yesu akaniambia kitu very simple. Akaniambia ndani yako kuna nguvu ya ufufuo, weka mkono huyu atanyanyuka. Nikamaliza chai yangu nikaenda tukaweka. Hata dakika 3 hazikufika, sijui 3 sijui 5. Kazinduka na tukamfungua. Si? Sasa wewe unafanyia kazi nini? Ha? In fact unavyoenda kushuhudia, unasema naenda kushuhudia watu, unashuhudia watu ili iweje? In fact unapokuja kanisani, unakuja kanisani ili iweje? Actually kwa nini umeokoka? Umeokoka ili iweje? Na ashukuriwe Mungu ana huruma na upendo pamoja na mwanaye Yesu na Roho Mtakatifu. Inawezekana angeingiza kwenye kabineti yake, watu wengi sana wasingeingia. Kitu cha kwanza kwangu, usingekuja wakati una matatizo. Ningekuuliza wakati maisha yako kwa mazuri ulikuwa wapi? Si watu wengi sana wanakuja kwa Yesu wamepigika yani. Kwa hiyo muda wote anawaza namna ya kutoka kimaisha yani. Nenda dunia ikakufundishe. Tiacha. Anyway, kwa hiyo turudi Isaya 43 mstari wa 7. Kwa hiyo anasema kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu, mimi nimemuumba na mimi nimemfanya. Kwa hiyo anasema Mungu anasema ameniita kwa jina lake, ameniumba kwa ajili ya utukufu wake, sio kwa ajili ya utukufu wangu mimi. Kwa hiyo kwa maneno kuna namna fulani kupitia mimi anatarajia na anategemea kupata utukufu. Come on now. Eh? Okay, kumbuka nilikwambia wokovu tumeitwa tufanane na nani? Na Yesu. Tuangalie mfano sehemu moja. Afu somo sijui kwa nini linakuwa gumu. Kile nataka kufundisha kile, yaani Bwana Yesu nisaidie tukitoke kile ambacho. Tena Yohana 17. Kile anachotaka kukizungumza huwa hakitoki yani. Yohana 17 mstari wa kwanza. Anasema maneno hayo aliyasema Yesu akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwana wako naye afanye nini? Akutukuze wewe. Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa wape uzima wa milele, na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye. Kwa hiyo Bwana Yesu alipewa kazi afanye nini? Ya kumtukuza nani? Na amefanya nini? Na sisi tumeitwa kwa jina la nani? Ametuumba ili tufanye nini? Sasa swali ni hili. Je, maisha yangu na yako yanamletea utukufu? Yeah? Yeah? Eti ukiamka asubuhi ukapata kioo ukajiangalia. Ha? Je, kile ambacho Mungu alikusudia kwa kukuita wewe kwa jina lake, kwa kukupatia wewe jina lake. Sitaki sio hatuelewi ama sasa sijui tunafanyaje yani. Nilikuwa na kijitabu fulani wazungu wa Belgiji walipitaga, alikuwa ni mchoraji mzuri sana. Kwa hiyo alipitaga kwa Masaini akawa anachora stories za Wamasai. Kuna picha moja babu wa Kimasai ameweka mkono juu ya mtoto wa Kimasai. Alafu kuna maneno yameandikwa pale. Anasema leo unaishi kwa sababu nimekupa jina. Si siku hizi labda majina hayana maana tena. Lakini Mungu kukuita kwa jina lake, kitu cha kwanza unachotakiwa ujue ni kwamba riski aliyoichukua ni kubwa, sio ndogo. Maana una uwezo wa kuchafua jina lake.
No, seriously. Mimi nishaona watu wenye majina, sitaki kumtaja tu, lakini tuna mheshimiwa mmoja, nilikuwa nakaa mkoa mmoja huko kaskazini. Ni mtoto wa muasisi mmoja wapo wa taifa la Tanzania. Lakini alikuwa na shida ya pombe. Tena wakati huo akiwa mbunge wetu. Kwa anaweza anapiga mapombe yake huko. Akipita anaenda nyumbani kwake anakuta vijana wamekaa kijiweni, anaanza kuwatukana. Lile jina kwake na jina zito. Siku nyingine anatupiga mkwara. Anasema mnanishangaa shangaa nini? Nitavua nguo ninyi mimi mbele yenu. Na watoto kijiona anawaambiaje? Si jina kwake si issue. Kwa mimi na wewe tumeitwa kwa jina lake. Na siku zote Mungu amekuwa akitafuta watu ambao wanakusanyika kwa jina lake. Na kupitia hawa watu Mungu anatarajia kupata utukufu. Sasa hapa tunapozungumzia utukufu hazungumzii maadili. Kumbuka mfano wetu ni nani? Yesu. Yesu amemleteaje utukufu baba yake? Tunafahamu vipofu waliona, viziwi walifanyaje? Viwete, mabubu, si ndio? Na watu wakaingia katika ufalme wa nani? Ama injili ya ufalme wa nini? Kahubiriwa. Sawa? Na hii sentence unaiona kwa mfano kuna mstari ule maarufu sana wa lokolo wanapenda walioko Tanzania na walioko nje ya Tanzania. Ikiwa watu wangu, malizia, walioitwa kwa nini? Watafanya nini?
Walinyenyekeza na kutafuta uso njia zao mbaya, nami nitasikia kutoka mbinguni
Na kunitafuta nini? Na kuacha nini? Watafanya nini? Nitasikia kutoka wapi? Mbinguni na kuponya nini?
na kuja kuponya nchi yao.
Si ndio? Ni mstari ambao hata leo tunazungumzia. Si ndio? Mbona wapendwa mnajikausha? Wenyewe walokole wa siku nyingi. Hamujui. Si ndio?
Wameusahau, wameusahau.
Wameusahau. Na wapendwa wanaomba ile wako serious kabisa. Shida tu ni kwamba wanausoma nje ya mazingira. Maana kabla hapo kwa amesema kwamba ikiwa nimezuia mvua isije na nimetuma wadudu kuharibu mazao yenu, watu wanaenda kukusanyika uwanjani, mvua zinanyesha, mazao bomba. Tuache. Lakini nilichokuwa nataka ukione hapa, asema ikiwa watu walioitwa kwa jina langu, ni kitu cha muhimu sana. Na hasa amekuita kwa jina lake ili yeye Mungu apate utukufu kupitia. Can you imagine Mungu anataka kupata utukufu kupitia maisha yako wewe? Sawa? Ama si sawa? Sasa nitaiachia hapa, ning'inize niingize wazo lingine. Twende Yohana mlango wa 4 mstari wa 20. Bwana Yesu anaongea na mwanamke Msamaria, alafu wanapiga darasa. Mwanamke Msamaria anamwambia Bwana Yesu hivi, Yohana 4:20. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. 21. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Tuko sawa? Kwa hiyo anasema sio issue, unaweza kuabudu Mungu mahali popote. Sawa? 22 anasema ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na nini? Na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wafanya nini? Wamwabudu. Mungu nini? Ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na. Kwa hiyo Mungu pia anasema natafuta watu, si ndio, watakaofanya nini? Niabudu Katika nini? Katika roho na nini? Na kweli. Anatafuta. Wangekuwepo asingetafuta. Wangekuwepo asingetafuta. Sababu anatafuta ni kwa sababu hawapo. Yeroi. Ni sawa ama si sawa sawa? Wangekuwa wapo asingetafuta, lakini anatafuta kwa sababu hawapo. Kwa ili uweze kumwabudu Mungu lazima uwe katika roho, lakini lazima pia kuabudu kwako msingi wake uwe ni kweli. Na kweli ni nani? Yesu Kristo. Kwa hiyo unavyoingia kumwabudu Mungu ama kufanya naye ushirika, standard yako, kipimo chako ni Yesu. Kwa maneno mengine, lazima uwe katika roho, usaidiwe, lazima umezaliwa mara ya pili, uwe katika roho na usaidiwe na Roho Mtakatifu, lakini uabudu sawa sawa na kweli ilivyo ambayo ni Yesu Kristo kipimo. Kwa nini? Kwa sababu kama yeye alivyo ndivyo na sisi tulivyo wapi? Ulimwenguni humu. Kwa hiyo unaona maibada yote yanayoanza kwa kuomba rehema na utakaso, yote hiyo hao hawaabudu katika roho na kweli. Wanamwabudu katika nini? Katika mwili na uongo. Watu hawataki tena, haina shida. Si ndio? Mpaka hamtaki? Okay, tena taratibu. Biblia inasema walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, mimi niko wapi? Niko sokoni, si ndio? Niko katikati yao, si ndio? Na Biblia hiyo inasema kila anayeliamini jina la Yesu dhambi zake zimefanyaje? Zimeondolewa, si ndio? Kwa kama watu wameenda kukusanyika Jumapili ama wameenda kukusanyika kama tulivyokusanyika hapa, kilichowaleta hapa ni jina la nani? La Yesu. Kwa sababu tumeitwa kwa jina la nani? Jina la Mungu. Kwa hiyo kilichowaleta hapa jina la nani? Kwa maneno mengine ni kwa sababu tunaliamini jina la nani? Na kama tunaliamini jina la Yesu, dhambi zetu zipo ama zimeondolewa? Okay, tukigeuka tukaanza kuomba msamaha wa dhambi tena, tunasema nini? Hatuliamini jina la nani? Na kwa maana huo mkusanyiko sio wa nani? Wa Yesu. Kwa hiyo ni mkusanyiko wa nani? Wa wapagani, si ndio? Na ndio maana makanisa mengi wanaanza ibada zao kwa kutambua uwepo wa shetani badala ya kutambua uwepo wa Yesu. Wanamseta na kumfunga. Mpaka hamtaki tena. Yaani nafundisha vizuri kuliko mnavyosikiliza yani. Si ndio? No, wanaanza sasa wanamfunga shetani. Yaani wanatambua zaidi uwepo wa shetani kuliko kutambua uwepo wa Yesu. Wanasahau kwamba kilichowafanya wakaja kukusanyika nani? Yesu. Na Yesu alisema mkikusanyika kwa jina langu mimi niko wapi? Na kwa maneno kama ni unaliamini jina la Yesu na ukaja, maana yake dhambi zako zimefanyaje? Zimeondoka. Kwa hiyo kama unataka kumwabudu Mungu katika roho na kweli, lazima usimame katika ukweli huo kwamba nini? Yesu, nimekuja kwa ajili ya jina la Yesu Kristo, na kwa sababu hiyo dhambi zimefanya nini? Kwa hiyo hatuombi msamaha wa dhambi. Unasema samahani kwa ajili ya kushughulika na dhamiri yako tu. Mungu ameshasema dhambi zako na uasi wako haukumbuki tena kabisa. Sema tu ni kwa vile dhamiri yako haiwezi kuhandle. Tabasamu basi. Yaani dhambi zako wewe kabla hujaifanya alishaiondoa. Shida tu ni kwamba umebamizwa na dini muda mrefu. Kwa hiyo ukiyatimba ndani ya patulii. Si ndio? Na ukuta ndio umetoka kuyatimba alafu ukaingia kwenye kanisa alafu akaanza kuimba Mungu yupo hapa nyamazeni. Si kwa sasa tunamwabudu Mungu katika roho na kweli. Alikuwa anatafuta watu waliozaliwa mara ya pili, waliozaliwa kwa roho na kwa neno. Na kwamba katika kuhusiana kwao na Mungu, si bila kweli. Okay. Wewe mzungumza, najua nimepiga piga shot. Tena Waebrania 10 nikuonyeshe kitu. Waebrania 10 imefika? Ama hamjafika? Nianze mstari wa 15. Waebrania 10 tunaanza mstari wa 15.
Anasema na Roho Mtakatifu naye amshuhudia, kwa maana baadaye ya kusema, anashuhudia kuhusu nini? Kuhusu kazi ya Yesu Kristo. Hili ni agano nitakaloagana nao baada ya siku zile, anena Bwana. Kwa anazungumzia agano jipya. Nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika. Biblia yako inasema hivyo. Ndipo anenapo dhambi zao na uasi wao sitafanya nini? Sitaukumbuka tena kabisa. Biblia yako inasema hivyo? Mbona mtabasamu? Hao wanaogopa nitajua mlifanya nini juzi na jana. Anasema dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka. Unajua nasikizaga wahubiri wanahubiri saa nyingine mpaka nasikitika yani. Wangapi wanajua kwa mfano? Nani wangapi wanajua mstari unasema mshahara wa dhambi ni mauti? Wangapi wanajua? Wangapi wamewahi kusikia ukisemwa semwa? Ukirudiwa rudiwa? Na hata ukimuuliza Nathan, hata magrace preacher huwa wanachomekea, anakuambia mshahara wa dhambi ni mauti. Ambao mimi nakubali kweli mshahara wa dhambi ni mauti, sio uongo. Lakini good news ni kwamba dhambi hiyo ndio iliyomuua Yesu. Kwa hiyo uwezo yani kosa hilo hilo uwezo ukabebesha watu wawili. Kama lilishalipiwa liweze likalipiwa mara mbili. Kwa next time ukiyakoroga alafu ibilisi akwambia mshahara wa dhambi ni mauti, mwambie kweli kabisa ndio maana Yesu alikuja akafa. Si ndio? Lakini unasema vipi kama umekosea tena? Siwezi, kwa sababu dhambi zilizoondolewa ni iliyopita, iliyopo na itakayo. Alafu akaenda mbali zaidi kwenye Wakorinto wa pili mlango wa 5 mstari wa 19, huna haja ya kwenda. Anasema yani Mungu alikuwa wapi? Ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nini? Na nafsi yake. Asifanye nini? Asiwahesabie makosa yao tena. Kwa sio tu kwamba Mungu ameondoa dhambi zako na makosa yako, lakini pia haiko kwenye biashara ya kuhesabia. Ukienda kwenye Warumi 4 mstari wa 6 na wa 7 na wa 8, anasema amebarikiwa mtu yule ambaye Mungu afanya nini? Hamhesabii nini? Dhambi. Si, na Wakristo hawajui kitu. Na kwa kuwa hawajui, Ibilisi anawadanganya, anasema hii uliyofanya hapa iko juu yako. Mungu ana hasira na wewe kwa sababu umelikoroga. Biblia inasema kwamba Mungu hakuhesabii dhambi. Na kwa hiyo kama Mungu hakuhesabii dhambi, maana yake nini? Mshahara wa mauti hakuna. Mshahara wa dhambi nini? Mauti. Kwa hiyo kama dhambi hauhesabiwi, mauti inatokea wapi? Na kuhusu yale uliyofanya, ndio maana Yesu alikufa. Kwa hiyo uhitaji kufa tena.
Kwa mshahara wa dhambi msalaba. Kwa maana hiyo, kwa mtu ambaye bado hajapokea sasa hiyo neema ya wokovu na tayari deni yake ilishafutwa na bado hajapokea neema na anahubiriwa lakini hajataka, vipi huyo?
Anakufa.
Anaenda kulipia dhambi yake tena ama ndio ishalipiwa na Yesu?
Anaenda na dhambi mpya ambayo inaitwa kumkataa Yesu. Yeye anasema kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi.
Yeah.
Kwa hiyo ana dhambi mpya.
Kweli.
Mfano mzuri huwa napenda kuutoa ni huu. Nani ameona kitu kinaitwa, umewahi kuona mataifa yenye waasi kama Uganda wana waasi, DRC Congo kuna waasi. Si serikali iliyoko madarakani inatangaza msamaha. Inasema waasi wote tunawatangazia, tunawapa miezi 6, msalimishe silaha zenu, muende kwenye makambi maalum. Alafu tutawaelimisha, mtarudi katika jamii. Makosa yenu yote mlioyafanya tutahesabu kana kwamba mkufanya. Lakini tumewapa miezi mingapi? 6. Hiyo ndio inaitwa grace period, kipindi cha neema. Naeleweka? Ama eleweki? Kwamba baada ya hiyo miezi 6 kama haujasalimisha silaha na haujajisalimisha wewe, sio tu kwamba watakutafuta kama muasi, lakini na makosa yako yote yanabakia. Ndio maana kumpata Yesu ni dili. Sasa tuko kwenye Waibrania 10, sawa? Kwa hiyo anasema mstari wa 17, dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa. Unajua this is good news. Unajua unavyoenda unasema Baba, katika jina la Yesu Kristo nimekuja kwako kwa spidi ya hatari leo, nimekosea tena. Anasema kitu gani? Maana dhambi zako na uasi wako afanya nini? Mbona watu hawamtaki tena? Anageuka amuuliza Gabriel ni kitu gani? Gabriel anasema anamwangalia Bwana Yesu, Bwana Yesu anasema usiniangalie mimi, Roho Mtakatifu anasema wala sijamsikia mimi. Si dhambi zako na uasi ipi? Hakumbuki.
Kwa anayekumbuka ni nani? Ni wewe na Ibilisi mjomba wako. Unajua nani amewahi kuishi kwenye nyumba sasa sijui hapa nitafute wapi. Okay. Unaona hiyo hoteli ya wanyama hapo? Hiyo hoteli hapo ilikuwa inaitwa Moleba. Walikuwa wanatengeneza kitimoto hapo. Mimi nilikuwa nakaa hapa nyuma hapa. Kwa hiyo ikifika jioni, actually sili kitimoto, kakaangu ndo alimpelekaga hapo siku moja akatengeneza kitimoto, kwanza sipendi, yani sipendi. Kwa hiyo siku nikafanya kosa, nikaonja cha kukaanga roast. Nikaonja finyango ya kwanza, nikaonja na ya pili, nikaonja na ya tatu, nikaonja na ya nne, nikaonja na ya nikaonja. Alafu baadaye nikaambiwa unajua ukiongeza tena kilo nyingine mbili, yani nikaendelea kuonja yani. Sasa pointi yangu ni hii. Kwa mtu aliyekuwepo kipindi kile, kama angekuwa aliondoka Tanzania akaenda labda nje ya nchi, ukimwambia nakaa Mole na labda mlikuwa mnakaa naye kwenye hiyo baa mnakula kitimoto, picha yake itakuja ni kale kabaka, ni kakibanda tukachafu hivi. Sawa, kampango na viti hapo nje ndio tulikuwa tunakaa hapo hivi yani. Wangapi wanajua sehemu zote wanazouza kitimoto ni chafu? Hamna sehemu hata moja safi. Wewe kama umewahi kuona sehemu safi inauza kitimoto niambie nipeleke. Zote huwa ni chafu. Mimi sijawahi wapi? Zote chafu yani. Zote huwa ni chafu yani. Siku hizi sili tena. Naonja mara moja moja.
Pole sana.
Tuendelee. Pointi yangu ni hii. Kwamba huyu mtu ukimtajia Mole ataona kale kabaa. Lakini ukweli ni kwamba sasa hivi kuna nini? Kuna hoteli, Wanyama hoteli. Na nakuhakikishia hata ukimwambia pale pamevunjwaga pamejengwa hoteli, hata kutengeneza picha inamshinda, bado atabakia na kale kakibanda. Kwa hiyo ndo kama vile ambavyo wewe dhambi zako na uasi wako Mungu amesema haukumbuki, wewe unaukumbuka ukidhania upo lakini haipo. Unakumbuka hewa. Ama ni kama nyumba uliokaa ukaishi ukakulia. Wakati ambao ukaa kwenye nyumba mahali ulikaa ukakua, alafu ukaondoka, alafu umekuwa mtu mzima ukarudi kwenda kule kuangalia ulipokuwa unaishi. Kilichokushangaza ni nini?
Mabadiliko ya kule.
Kwamba chukulia ile nyumba iko vile vile, kilichokushangaza ni nini? Ni hamjawahi kurudi? Kamekuwa kadogo, yani ukifika unashangaa. Yaani nyumba wakati leo ukikaa ukaona bonge ya nyumba. Sasa ukirudi ni kaka. Kwa hiyo na wewe ndio hivyo, yani kwamba dhambi zako unaziona zzzz. Lakini anasema dhambi zako na uasi wako haukumbuki tena kabisa. Kwa hiyo anajaribu kukumbusha nani? Ibilisi. Na Mungu alisemaje? Msiyakumbuke wala msiyatafakari yaliyopita. Sasa 18 anasema basi ondoleo la hayo likiwapo, yani dhambi, hapana toleo tena kwa ajili ya dhambi. Kwa hiyo anasema dhambi na uasi vikishaondolewa hakuna toleo lingine tena kwa ajili ya dhambi. Kwa hiyo wewe unaposema kwamba mimi ni mwenye dhambi, nimefanya dhambi, unaondoa na nini? Hebu muulize mwenzio, dhambi zako unaondoa na nini? Maana hamna toleo, hamna damu tena ya kuondoa dhambi. Aidha unaamini imeondolewa yote iliyopita, iliyopo na inayokuja na ya mbeleni, ama hauamini. Na kwa hiyo kama hauamini unaenda jehanamu ya moto. Sasa angalia mstari wa 19. Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya nani? Ya Yesu. Njia ile aliyotuanzia iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika nini? Pazia, yaani mwili wake, na kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu, na tukaribie wenye moyo wa kweli. Ndio nilichokuwa nikitafuta hicho. Wenye moyo wa nini? Wa kweli, kwa utimilifu wa nini? Wa imani. Hali tumefanya nini? Tumenyunyiziwa mioyo tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa miili kwa maji safi. Kwa hiyo anasema twende kwa Mungu tukiwa tuna moyo wa kweli. Moyo wa kweli ni upi? Ni moyo ambao una ujasiri kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo amekifanya.
Amen.
Najua saa nyingine watu hawaelewi Ukristo. In fact hata kusoma kwenye Agano la Kale, Zakaria mlango hapo, nadhani mlango wa 3.
Kuhani Yoshua ameenda mbele za Mungu akiwa na mavazi machafu. Mungu anasema nini? Vueni hilo mvikeni nini? Maana yake nini? Unapata picha gani? Kwamba unapoenda mbele za Mungu unaenda hata kama ni mchafu na makorokoro yako, ukifika unasafishwa. Haujisafishi kwanza alafu ndo uende. Kwa sababu wewe huwezi ukajisafisha. Si wanaojichafua ni watoto wadogo, si ndio? Na wote from time to time tunakuwa watoto wadogo. Na watoto wadogo wanavaa pampers, huwa wanajisafisha wenyewe. Unaenda mae katoto kana mwaka mmoja, unataka njoo tete ngambia nenda badilisha pampers. Na unakuta kako busy. Haiwezekani, inabidi abadilishwe, si ndio? Kwa hiyo na wewe kama umejichafua umerudi kwa nini? Toto dogo, kwa hiyo inabidi fanya nini? Upigwe sopsopu. Si ndio? Dhambi zao na uasi wao siukumbuki tena kabisa. Kwa hiyo anasema nenda mbele za Mungu ukiwa na moyo wa kweli. Kwa sababu gani? Mungu anatafuta watu watakaomwabudu katika roho na nini? Na kweli. Tuko sawa mpaka hapo? Ama bado? Sasa kuna vipointi viko hapa vitatu hivi ndio nataka tutavifafanua, sijui leo tukishindwa kumaliza tutaendelea na wiki ijayo na Jumatano, lakini yani kwa kweli nimechoka mimi kufanya ibada makaburini. Nasema maana yake nini? Makaburini wanakaa watu namna gani? Watu waliokufa, si ndio? Na kama wanakaa watu waliokufa maana yake uhai nini? Haupo, si ndio? Nimechoka mimi kuwa kwenye ibada za Wakristo ambazo hakuna uhai, presence, uwepo wa Mungu haupo, roho hatembei. I'm tired. Na kwa maana tunataka tuondoe roho za marehemu katikati ya ibada ya Bwana. Haleluya. Mungu amechoka kuabudiwa na misukule. Kwa hiyo tunataka turudi kwenye viwango tena.
Amen.
Sasa nitasema kitu hapa. Wangapi wanajua kwenye Biblia tuna maagano mawili, agano la kale na agano jipya? Sawa? Nitaandika hivi, utambulisho wa watu wa Mungu katika Agano la Kale. Naandika kwa kifupi. Naeleweka? Agano la Kale ulikuwa ni Torati. Torati ndio ilikuwa inafanya watu kwenye Agano la Kale wawe tofauti. Ndio ilikuwa inawatambulisha kama watu wa Mungu. Sawa? Ama si sawa? Ama sieleweki? Mbona mnatoa macho namna hiyo? Twende Zaburi. Twende Zaburi ya 147. Jaga ile duka yenye soda baridi. Unafahamu Frida? Kabisa? Haya, naomba koka baridi, asante. Zaburi 147. Sawa? Mstari wa 19 hadi wa 20. Anasema humuhubiri Yakobo neno lake na Israeli amri zake na hukumu zake. Hakulitendea taifa lolote mambo kama hayo, wala hukumu zake hawakuzijua. Haleluya. Sawa? Kwa hiyo kilichokuwa kinawafanya Israeli wawe tofauti na mataifa mengine nini? Torati. Je, nikupe ushahidi mwingine. Kumbukumbu la Torati mlango wa 4.
Mstari wa Kumbukumbu la Torati mlango wa 4 mstari wa 7 mpaka wa 8. Musa anawaambia Israeli, kwa maana liko taifa gani kubwa lililo na Mungu aliye karibu nao kama Bwana Mungu wetu alivyo kila tumwitapo? Tena liko taifa gani kubwa lililo na amri na hukumu zenye haki kama torati hii yote ninayoiweka mbele yenu leo? Kwa hiyo kilichokuwa kikitofautisha taifa la Israeli, watu wa Israeli, watu wa Mungu ilikuwa nini? Torati. Sawa? Alafu tunasema hivi, utambulisho wa watu wa Mungu katika Agano Jipya, naeleweka, ni Roho wa nani? Wa Mungu. Kwa lugha nyingine tunasema presence, uwepo wa nani? Uwepo wa Mungu. Presence of God. Yes, Roho wa Mungu alikuwepo katikati ya Israeli, lakini wao walikuwa wanatofautisha na Torati. Sisi leo hii kinachotofautisha na watu wengine wote ni Roho wa Mungu, uwepo wa Roho wa Mungu katikati yetu. Tunaelewana? Ama hatuelewani? Asante. Hatuelewani? Ama tunaelewana? Okay, twende Warumi 8, Warumi 8:9. Mtu asome Warumi 8:9.
Anasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
Mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo huyo si.
Wake.
Kwa hiyo kinachotufanya sisi tutambulike kama watu wa Mungu ni nani? Roho Mtakatifu ama Roho wa Mungu. Sawa? Kwenye Agano la Kale ilikuwa nini? Torati, kuishika Torati. Lakini kwenye Agano Jipya ni nini? Roho wa Mungu. Na Roho wa Mungu ndio uwepo wa Mungu, presence of God. Sasa kuna watu wanafukuzaga uwepo wa Mungu, presence, inakuwa kama vile una Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu na presence. Na uwepo wanne. Na hichi ndio kitu ambacho Musa alikuwa anakitamani sana tangu kwenye Agano la Kale. Anasema wazi kabisa. Si, unajua Musa alikuwa anaishi kwenye neema. Wangapi wanajua hiyo? Yaani kama kuna kituko ambacho kinanichekeshaga ni cha Musa. Yeye anaishi kwenye neema lakini wenzake amewapa torati. Abia kusomaga? Okay, tena nikawaonyesha. Kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelekea mahali. Najua kaa nachanganyisha habari lakini sio mbaya. Mnahitaji. Kutoka 33:12. Musa akamwambia Bwana, angalia wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Wala hajasema nanyi mmepata. Nawe. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Biblia yako inasema hivyo. Akasema, uso wangu ama presence utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa nini? Raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa, kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako mimi na nani? Na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Kwa hiyo Musa alikuwa anatambua kabisa, kwa sababu amepata neema kama vile ambavyo sisi leo hii tumepata neema. Maana yake nini? Ni uwepo wa Mungu. Roho wa Mungu ndiye anayewatofautisha wao na watu wengine.
Na problem tulionayo leo hii, sisi watu tulioitwa kwa jina la Mungu ambao tumeumbwa kwa ajili ya utukufu wake, si ndio? Ambao Mungu anatuhitaji tumwabudu katika roho na kweli. Uthibitisho wa Roho Mtakatifu katikati yetu haupo. Angalia kitu ambacho Musa anasema. Hebu soma ule mstari wa 16. 1 2 3 twende.
Kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako, mimi na watu wako? Sio kwa sababu umekwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu walio juu ya uso wa nchi.
Kwa hiyo maana yake uwepo wa Mungu, presence, si ndio? Inasababisha nini? Inaleta tofauti, inasababisha kwamba watu wa Mungu wajulikane, waweze kutofautishwa na watu wa nini? Watu wa mataifa. Uso wako, si ndio? Anazungumzia uso wako, si ndio? Ukisoma Ezekieli 39:29, Mungu anasema hivi, wala sitawaficha uso wangu tena, kwa maana nimemwaga roho yangu juu ya nyumba ya Israel, asema Bwana Mungu. Kwa uso wa Mungu ama uwepo wa Mungu, ili uwepo katikati ya watu unakuja kwa sababu ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Kwa kuwa Roho Mtakatifu ni nani? Ndiye Mungu mwenyewe. Sawa? Ama si sawa? Sawa si sawa? Roho Mtakatifu ni nani? Ndio Sagodi mwenyewe. Tuko vizuri mpaka hapo? Ama tuko vizuri?
Kwa sawa.
Okay. Kama Mungu anataka utukufu uonekane kupitia sisi, utukufu wa Mungu ni nani? Utukufu wa Mungu ni nani? Katu katu? Utukufu wa Mungu ni nani?
Ni mimi mwenyewe.
Naona shida na kukuja. Ya mimi mwenyewe, ya Roho wa Mungu, ya utukufu wa Mungu ni nani? Si ndio? Anasema nini? Ameniumba kwa ajili ya nini? Ya utukufu wake. Bwana Yesu anasema, Baba, kazi ulionituma nimefanya nini? Nimemaliza. Nimefanya nini? Nimekutukuza. Kwa hiyo Yesu alitumwa duniani kuja kumtukuza nani? Kwa hiyo anasema amemaliza, amemtukuzaje?
Kwa kutupatanisha sisi na yeye.
Hebu tusome sehemu moja tuone. Hebu tuende Wakorintho wa pili 4. Alafu mtu anisomee mstari wa 4 mpaka wa 6. Wakorintho wa pili mlango wa 4 mstari wa 4 hadi wa 6.
Ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Kwa maana hatujihubiri wenyewe, bali Kristo Yesu ya kuwa ni Bwana, na sisi wenyewe kuwa tu watumishi wenu kwa ajili ya Yesu. Kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo.
Kwa hiyo utukufu wa Mungu katika uso wa nani?
Wa Yesu Kristo. Wa Yesu Kristo.
Kwa hiyo Yesu sio utukufu, si ndio? Lakini utukufu wa Mungu katika uso wa nani?
Wa Yesu Kristo.
Kwa hiyo utukufu wa Mungu ni nani? Amesema utukufu wa Mungu uko katika paji la uso la Yesu. Utukufu wa Mungu ni nani? Okay. Tupige hatua, sio mbaya. Hebu mtu asome Petro wa kwanza 4:14. Inasema nini?
Petro wa kwanza 4
14.
anasema, mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo ni heri yenu, kwa kuwa Roho wa utukufu na wa Mungu anawakalia.
Roho wa nini?
Roho wa Mungu na utukufu wa, anasema hivi, narudia tena.
Mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo ni heri yenu, kwa kuwa Roho wa utukufu na wa Mungu anawakalia.
Roho wa utukufu na wa Mungu anafanya nini? Kwa hiyo utukufu wa Mungu ni nani? Okay, naona bado hatujaelewana. Utukufu wa Mungu ni nani? Kwa hiyo ndio kwenye paji la uso la Yesu.
Anasema ndio.
Okay, tutafika tu. Tutafika tu. Tutafika tu. Warumi 8:11 inasemaje? Shughuli.
Anasema, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye alimfufua Kristo Yesu katika wafu atauisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu.
Kwa hiyo ina maana Mungu alimfufua Yesu Kristo kupitia nani?
Roho wake.
Roho wake. Tunakubaliana wote? Ama hatukubaliani?
Nakubaliana.
Tunakubaliana? Okay, Warumi 6:4.
Warumi 6:4 anasema, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo nasi tuenende katika upya wa uzima.
Kwa hiyo Kristo alifufuka kutoka katika wafu kwa njia ya utukufu wa nani? Lakini kwenye Warumi 8:11 anasema Mungu alivyomfufua alimfufua kutumia nini?
Roho wake.
Lakini Petro wa kwanza 4:14 anasema Roho Mtakatifu ni roho ya nini?
Ni Roho.
Kwa hiyo utukufu wa Mungu ni nani?
Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu.
Ni Roho.
Mtakatifu.
Baada ya Yesu kutukuzwa alipewa nini? Okay, tena taratibu. Si ndio? Yeye aliye na kiu na aje kwangu anywe. Mito ya maji ya uzima itatoka wapi?
Ndani yake.
Alizungumza habari hiyo kwa habari ya nani? Ya Roho Mtakatifu ambaye wale wamwaminio watafanya nini? Watampokea, kwa maana alikuwa hajatukuzwa bado. Kwa hiyo utukufu wa Baba ni nani? Kwa hiyo tuende taratibu. Kwa hiyo kama nimeitwa kwa jina la Mungu, si ndio? Na ameniumba kwa ajili ya utukufu wake, kwa lugha nyingine unaweza kusema nini? Kwamba nimeitwa, nimeumbwa kwa ajili ya kubeba utukufu wa nani? Sinataka kubeba utukufu wa Mungu? Jamani, mbona mnamumunya mumunya? Okay. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Amsomaji Biblia?
Nasoma.
Okay, twende Warumi 8:29 hadi 30. Oh, leo shughuli leo.
Anasema, maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili
Wale waliojua tangu asili, waliochagua tangu asili,
wafananishwe na mfano wa mwana wake,
wafananishwe na mfano wa mwana wake.
ili yeye awe mzaliwa.
Okay, stop mpaka hapo. Tumeona kwenye paji la uso wa mwana wake kuna nini? Kuna utukufu wa nani? Aha, endelea.
Anasema ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita.
Wale aliowachagua tangu asili hao wakafanya nini? Amewaita kwa jina la nani? Ili nini?
Na wale aliowaita hao akawahesabia haki.
Na wale aliowaita hao akawahesabia nini?
Na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza.
Na wale aliowahesabia haki wakafanya nini? Akawatukuza. Kwa hiyo ulipotukuzwa umetukuzwaje? Kwa kupewa nani? Kwa kupewa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo utukufu wa Baba ni nani? Utukufu wa Mungu ni nani? Kwa hiyo anayebeba utukufu ni nani? Vipi Nathan?
Eh, watu wanaosemaga sasa ile tunasemaga Mungu alimpatia Kristo utukufu na utukufu aliokuwa nao ametupatia sisi.
Vipi? Si ndio roho?
Watu wengine wanakuwa kwamba picha unayopata ni
Bling bling. Mnang'aa. Ling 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 ling. Huh? Okay, swali. Unadhani kuna kitu gani kizuri zaidi ya Mungu mwenyewe? Think. Kuna mng'ao gani ambao ni mzuri zaidi ya kumvaa Mungu mwenyewe? Mtumishi mmoja wa zamani John G. Lake alikuwa anasema unataka Mungu akupe nini? Amekupenda, amejitoa akakupa yeye mwenyewe. Wangapi wanajua Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe? Anasema sisi Kama watu ambao tumeondoa utaji, tunaakisi nini? Utukufu wa Mungu katika nyuso zetu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine maana yake nini? Maana yake ni kwamba Mungu tangu mwanzo kabisa, Mungu lengo lake ni kukaa katikati ya watu wake, lakini ili watu wake wabebe nini? Utukufu wake. Kwamba huu utukufu ambaye ni kwa sababu ya uwepo wa Roho Mtakatifu uweze kututofautisha sisi na watu wengine. Okay, ngoja tuongezee dozi kidogo. Twende Kutoka. Leo mtajifunza mambo mengi tu na butwaa nyingi tu. Si ndio? Unajua anasema hata uumbaji wake unadhihirisha utukufu wake, kusoma kwa mfano Zaburi ya 19, si ndio? Lakini alitengeneza vyote hivyo nani? Roho Mtakatifu kupitia ni neno ambaye nani? Mwana. Waebrania 1 anasemaje? Mwana ndio nini?
Moja ngapi?
Malizia sasa.
Ndio
Chapa halisi ya nafsi ya nani? Na mng'ao wa utukufu wa nani? Anang'arishaje? Watu hawataki. Lisa tunaenda wapi? Kwenye ngapi? Tulikuwa tunazungumzia nini? Utukufu, sawa. Kutoka 29. Kutoka 29, tena Kutoka 29. Alafu tuanze mstari wa okay, nikupe picha hii. Mungu amemwambia Musa atengeneze hema ya kukutania ama maskani. Alafu amemwambia pia amtenge Haruni pamoja na wanawe ili waweze kuhudumu kama makuhani mbele zake. Kwa hapa Mungu anampa maelekezo Musa namna ya kuwatakasa na kuchinja sijui sadaka ya amani, sadaka ya kuteketezwa na kitu gani na kitu gani, sawa? Sasa tuanze mstari wa 42. Anasema hivi, Kutoka 29:42, itakuwa ni sadaka ya kuteketezwa milele katika vizazi vyenu vyote mlangoni pa ile hema ya kukutania mbele ya Bwana, hapo nitakapokutana nanyi ili ninene na wewe hapo. Sasa sikia 43. Nami nitakutana na wana wa Israeli hapo, na hiyo hema itafanywa takatifu na utukufu wangu. Kwa hiyo utukufu wa Mungu unapokuja unasababisha nini?
utakatifu.
Unatakasa. Kwa hiyo kama kuna kipindi tunahitaji utukufu wa Mungu uje katikati yetu, ama tunahitaji Roho wa Mungu afurike katikati yetu sababu yeye ndio mbeba utukufu, ni kipindi gani? Sema kipindi cha uchafu. Si ndio? Wakati tumechafuka, tumejichafua, tumewhatever, labda kuna majungu katikati yetu, tunasengenyana, tumefanyia vituko, tumerushana, sintofahamu. Maana saa nyingine kanisa wanajidanganya, anasema Roho hawezi kuja mpaka mmekuwa na umoja. Mtasubiri mpaka Yesu anakuja mpaka muwe na umoja. Si ndio? Anasema Baba, utukufu ule ulionipa nimewapa ili wawe mmoja kama vile mimi na wewe tulivyo mmoja, mimi ndani yake. Kwa hiyo utukufu, Roho Mtakatifu anapokuja anafanya tuwe nini? One. Kwa hiyo kama tuna mavurugu yote hayo na sintofahamu zote hizo, dawa yake ni nini? Anasema, angalia ule mstari anasema mstari wa 43. Nami nitakutana na wana wa Israeli hapo, na hiyo hema itafanywa takatifu na utukufu wangu. Kanisa limefundisha kwa muda mrefu sana kana kwamba mtu akikosea akafanya matendo yasiyokuwa sahihi akaingia kwenye dhambi ama whatever, Roho anachapa mwendo. Nini? Pachafu kule, naenda zangu. Si, no. Roho hivi Roho mnamwonaje Mungu? Akija anasafisha. Sasa angalia anasema hivi, nami nitaitakasa hiyo hema ya kukutania na hiyo madhabahu pia, Haruni na wanawe nitawatakasa ili wanitumikie katika kazi ya ukuhani. Na sisi tumeitwa kwa nini? Makuhani. Na mimi nitakaa kati ya wana wa Israeli, nami nitakuwa Mungu wao, nao watanijua kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wao niliyewaleta kutoka katika nchi ya nini? Ya Misri, nipate kukaa kati yao. Ni mimi Bwana Mungu wao. Kwa Mungu anasema ameenda kuwatoa Israeli Misri, akawaleta Kanaani. Lengo lake ni ili yeye Mungu akae katikati ya watu wake, ili hao watu wake wapate fursa ya kumjua yeye Mungu. Bwana Yesu anasemaje?
Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliye mtuma. Kwa hiyo kwa maneno mengine anasema kwamba ninapokaa katikati yao wanaanza kunijua, wanavyonijua hao watu wanapokea nini? Uzima wa milele. Na tunapozungumzia uzima wa milele maana tunazungumzia ni zoe, ule uzima ambao Mungu anao, kile ambacho kinamfanya Mungu awe Mungu ndio tunaanza kukipata. Kwa hiyo tunazungumzia uzima wa milele, tunazungumzia quantity and quality, tunazungumzia ubora wa ule uzima unamfanya Mungu awe Mungu, lakini pia tunazungumzia na wingi. Mungu anaishi muda gani? Wiki ngapi? Kwa hiyo lengo la Mungu anataka muishi wiki ngapi? Ndio lengo lake. Na yeye watu wanataka kufa. Na hii kitu anazungumza tangu Agano la Kale. Anasema nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana, chagua nini? Uzima, upate kuwa hai wewe na nini? Na uzao wako. Anasema kuitii sauti ya Bwana Mungu wako na kufanya maagizo yake yote itasababisha wewe nini? Siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi uingiayo, si ndio? Anasema nami nitakuwa wingi wa siku zako. Hivi Mungu akiwa wingi wa siku zako nadhani unakuwa unapata siku ngapi? Si hata watu wa duniani wametushinda, wameshtuka siku hizi hawataki kufa mapema. Yao waliobakia wanataka kufa mapema ni watu walokole tu. Sasa sikia, kwa anasema utukufu wake ukija unatakasa. Na tunafahamu utukufu ni nani?
Roho Mtakatifu. Samahani, natamani kujua hii hali ya kusema kwamba kuna kumzimisha roho inakuwaje ikiwa yeye sio wa kupaa kama ulivyosema?
Ilikuwa anazungumzia kwenye unabii. Ukisoma kwenye anavyozungumza sema wala msimzimishe roho, alikuwa anazungumzia habari ya unabii. Kwamba sasa msitweze unabii, msikejeli, msikatae unabii. Si okay, iko hivi. Juzi nilikuwa nakutana na viongozi kule wasimamizi wa vituo kule Arusha. Tukaanza kupiga piga story. Alafu katika kuongea wote tukafikia hitimisho kwamba roho amezimwa kwenye huduma. Alafu nikawauliza, mnaonaje maisha yalivyo sasa hivi na yalivyokuwa wakati ule roho anatembea na uhuru katikati yetu? Ipi ilikuwa nzuri? Wakasema ile ilikuwa nzuri. Sasa hivi tuko kwenye dini. Nitakupa mfano mdogo. Mwaka 2017, nadhani ilikuwa mwezi wa 4 kama sikosei, mwezi wa 4 around there, wawe wa 5, wa 4, wa 5. Tulienda huko Babati kwa kijiji kimoja kinaitwa Mtuka. Tukaenda kufanya seminar. Tulifanya seminar ya siku 6. Piga semina yetu vizuri. Siku ya mwisho tukafanya maombi kwa ajili ya Roho amwagike, kwa ajili ya watu wajazwe Roho Mtakatifu na nini na nini na nini na nini. Mambo tuliyoyaona sijawahi kuyaona tena, labda nikienda vijiji vingine nitaona. Unajua wakina mama na wakina dada walikuwa wanalia. Yaani kuna furaha, yani kwa hiyo kama wamechanganyikiwa, wengine walikuwa wanakimbia, wengine wanalia, wanakimbia maporini. Yaani kwa sababu tunaondoka sasa. Kwa hiyo wanalia, wanacheka, wengine wanafurahi. Yaani ilikuwa ni sijui hata nani kama ile ya nani ya Filipo alipoenda wapi Samaria. Yaani kwamba yani ni great joy kwamba mpaka nakumbuka wazee wa lile eneo wanatufuata wanasema, watumishi tunaomba sasa muondoke. Maana mnavyozidi kukaa hapa hali inazidi kuwa mbaya. Wanaogaragara wanagaragara, wanaolia wanalia, wanaocheka wanacheka. Yaani kwa hiyo ikabidi tuondoke. Unajua wanaondoka watu wanalia, wengine wanacheka, wengine wanapiga vigelegele, wengine wanafanya, yaani unajua mpaka mwenyewe unachanganyikiwa, hujui kama ni msiba, ni furaha, ni tukaondoka. Tukiwa njiani pigwa simu. Kijana mmoja ametoka, alikuwepo kanisani mule. Tena hata alikuwa ameenda tu na 50 zake. Kwa hiyo amerudi kijiweni kwa masela, wanamsalimia vijana kama wengine 6 hivyo, wavuta bangi wenzake wanakunywa gongo. In fact vijana wote hao wazazi wao walikuwa ni waganga wa kienyeji.
Ndio walogaji wapo kijijini. Kwa hiyo bwana mdogo akaanza kunena kwa lugha. Kwa hao wakasogea waangalie huyu anaongea lugha gani. Kwa hiyo waliposogea masela wote nao wakashikwa wakaanza kunena kwa lugha. Yaani hata hawajaongozwa sala ya toba. Kwa hiyo na vijana wavuta bangi, watoto wa waganga wa kienyeji wananena kwa lugha. Kwa hapo ngoma wametupigia simu, sio wameshaenda masaa moja na kitu, almost masaa mawili. Alafu sasa ni ile imekamata kweli kweli. Ni kwa yani watu hawezi kuacha yani. Kwa hiyo sasa na imeshajulikana ukisogea karibu inaunga.
Kama umeme.
Sawa. Lakini kitu kingine kilinifurahisha kwenye kile kijiji, ikafika mahali watu wakiamka asubuhi wakitoka kwenda kwenye shughuli zao, kila mtu ana Biblia kwenye kwapa. Kwa hiyo mkikutana kitu cha kwanza mnaanza kulengana ufunuo kwanza. Ni mtaani sasa hapo, hatuzungumzii kanisani. Kwa hiyo anakutana kitu cha kwanza ni maandiko. Wewe una nini, mimi na hivi. Wanaanza yani ilienda ile kitu kanisani kule ni of course tukaweka viongozi. Wakasema inahitajika hekima. Vitu vingine ni vurugu. Kwa hiyo wakaanza kukemea. Wakaanza sema hiyo haifai. Hiyo na wengine wakaanza baada ya muda watu hawaendi kanisani tena. Na watu wameshawahi, wazee, mababu, bibi, nani, wote wanakuja kanisani. Wengine hawataki kujiunga lakini wanakuja tu. Kuna burudani yani, maana kitu kinachemka. Holy Ghost yupo.
Amen.
See?
Yeah.
Huko 2013 tulianza pia unabii hapo, kaanza kutoka na huku. Ikaanza mashambulizi. Na especially ilikuwa tuko Arusha na unabii zinatokea zaidi. Kwa hiyo wapendwa walikuwa hapo Dar es Salaam wakaanza vikao, wakaanza sema yule ni shetani anaongea kule Arusha, sio Mungu. Wanatweza nini? Unabii. Kwa hiyo wakapiga vita kwa nguvu zao zote kabisa. Mimi nimeshaitwa vikao mara kibao, unadanganywa, unaelezwa, huyo ni shetani anaongea. Sasa unajiuliza kama shetani anaongea sawa sawa neno la Mungu kuna shida gani? Kama shetani anakuja anasema sikilizeni watu wangu, watu wataokoka, watu watazaliwa mara ya pili, watajazwa Roho Mtakatifu. Kwani shetani mbaya huyo? Anasema viwete watatembea, vipofu wataona, mabubu watazungumza, viwete watafanya. Huyo ni shetani mbaya?
Hapana.
Kwa hiyo ikapigwa vita prrrr, kwa hiyo kote ikakata. Kwa hiyo tukiwa Arusha sana nauliza viongozi vipi? Kila mtu anahuzunika. Ndio habari ya kuzimisha roho sasa. Ule uhuru aliokuwa nao roho anatembea haupo tena. Watu walikuwa wanatembea na uwepo wakienda kanisani, wakitoka pale, yani akifika mtaani hata kushuhudia sio ngumu tena. Kwa sababu ana utukufu. Huu utukufu ndio unaovuta watu. Na mkikaa hapa, mmekaa hapa misukule mitupu, tunakaa tunafanya ibada hapa, tupo makaburini, mkitoka hapa mko wakavu. Hakuna hata mtu anayekuuliza unasali wapi. Sana sana wanakujua kwa sababu ya ubishi, sio kwa sababu ya huo utukufu wa Mungu ulioubeba. Ina
Inakuja.
Si? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inakuja kuja?
Yeah. Yeah.
Si Mungu alivyotuumba sisi ni watu tulioitwa kwa jina lake. Katika Agano Jipya kinachotufanya sisi tuwe tofauti na watu wengine nini? Ni Roho wa Mungu. Na huyu Roho wa Mungu ndio mbeba nini? Utukufu. Ndiye anayefanya utukufu wa Mungu ukae juu yetu. Si Roho akifurika, ngoja nikwambie. Tulipoenda kule hata mara chache tukifanyaga semina Arusha, wakina mama wanasema yule baba aje. Haya, yule baba akizungumza pale kwenye kanisa, ukienda ukilala nyumbani anazungumza na wewe usiku kucha, lakini sio ni presence Roho Mtakatifu. Kwa hiyo yani yale mahubiri yote alikaa pale usiku kucha ndo anaongea yani. Yani anakwambia inaongea ndani yani hainyamazi.
Ni kweli.
Lakini ni nani huyo? Sasa ndo kitu ambacho nakitamani nakililia.
Amen.
Inakuja kuja? Ama inakuja kuja? Hii yote mnapata shida hii ya kushuhudia hii. Kila siku moja na mikakati isiyoenda. Tena tukashuhudia nyumba kwa nyumba. Haya, wiki ya kwanza, wiki ya pili. Tutengeneze vipeperushi. Haya. Si ndio? Tuvue mashati tutundike juu ya mtu, watu watakuja. Lakini akishakuja Roho Mtakatifu, utukufu wa Mungu akaa juu yako. Kuna namna ambayo inakutenga. Mtu akikuangalia anakuona tofauti.
Ama? Mbona kama hamtaki tena? Mtu angekusalimia akamwambia, ndugu, sijui kwa nini lakini nimesikia tu msukumo nikusalimia yani. Kwani unafanya kitu gani? Anamwambia labda nafanya biashara na nini. Anasema sio hicho kitu, kuna kitu tu. Kwani wewe ni mtu wa namna gani? Si ndio? Unaambia mimi ni mtu niliitwa kwa jina la nani? La Mungu. Nimezaliwa mara ya pili, nimeokoka. Si? Lakini sasa tunafanyaje? Sasa mbona unacheka sana? Kama ameajiriwa. Si kwa sababu hii kazi anaifanya Mungu mwenyewe. Mungu alitaka akae katikati yetu. Angalia hapa anaposema 45, anasema na mimi, ngoja turudi tena 43. Anasema nami nitakutana na wana wa Israeli hapo, na hiyo hema itafanywa takatifu na utukufu wangu. Biblia yako inasema hivyo. Nami nitaitakasa hiyo hema ya kukutania na hiyo madhabahu pia, Haruni na wanawe nitafanya nini? Nitawatakasa ili wanitumikie katika kazi ya nini? Ya ukuhani. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Roho anapokuja utukufu wa Mungu afurika hapa, sio tu okay. Ngoja nilete mstari mmoja mtanielewa. Mistari miwili actually. Mitatu. Taeleweka? Twende Waefeso. Bwana Yesu asifiwe. Waefeso mlango wa pili. Sawa? Tuanze mstari wa 18. Inasema kwa maana kwa yeye, yani Yesu Kristo, sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika roho mmoja. Biblia yako inasema hivyo. Basi tangu sasa ninyi si wapitaji, ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake nani? Mungu. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na nani? Na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la nini? La pembeni. Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vema na kuwa hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Biblia yako inasema hivyo. Katika yeye ninyi nanyi mmejengwa pamoja kuwa maskani ya nini? Ya Mungu katika Roho. Kwa kama hema ya kukutania ilivyokuwa maskani ya Mungu, na sisi tumekuwa maskani ya nani? Okay. Twende Petro wa kwanza mlango wa pili mstari wa 5. Anasema ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema tumejengwa kuwa hekalu la Roho Mtakatifu, kuwa nyumba ya Mungu, kuwa maskani ya Mungu, kuwa nyumba ya Roho. Kwa hiyo tunafanana na kwenye hema ya kukutania, tufanane? Si ndio? Na akija huyu anasema kwamba anapokuja na utukufu wake, kwa kuwa sisi tumekuwa ni nyumba ya Mungu, tumekuwa maskani ya Mungu, anasema utukufu wake unatakasa. Naeleweka? Ama sieleweki? Alafu pia anasema anatakasa na makuhani ambao ni wakina nani tena? Yaani sisi ni nyumba, lakini wakati huo si nini? Makuhani. Kwa hiyo anatutakasa kama maskani yake, tunakuwa safi, lakini hapo hapo pia anatutakasa mmoja mmoja kama makuhani ili tuweze kufanya nini? Tuweze kumtumikia. Si ndio? Kwa hiyo maana yake ni kwamba uwepo wa Roho Mtakatifu unapopungua, utukufu wa Mungu unapopungua, maana yake nini? Ndio hiyo watu wanaanza kusemana, wanaanza kupigana vijembe, wanaanza kuchunguzana, wanaanza kuangaliana, wanaanza si. Na ukitaka kuondoa hilo tatizo, maana yake ni kwamba lazima tufike mahali Roho wa Kristo afurike katikati yetu, ambaye ndio utukufu wa Mungu. Anapofurika, maana yake ni kwamba tunatakaswa kama maskani ya nani? Ya Mungu. Na sisi kama watumishi, kama makuhani pia tunafanya nini? Tunatakaswa. Inaturuhusu tuweze kumhudumia, tuweze kutoa nini? Dhabihu za sifa. Inakuja kuja? Ama yakuja kuja? Inakamkama? Okay. Kumbuka kule kwa anasema nataka kukaa katikati yao, nitembee katikati yao, si ndio? Twende Wakorintho wa pili mlango wa 6. Nitaanza mstari wa 14.
Korinto wa pili 6 mstari wa 14. Anasema msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Kwa maana nyingine hajasema msifanye biashara na wasioamini. Anasema kama wanaenda kufanya labda matambiko usiende. Kwa maana nyingine usishirikiane nao, usiambatane nao kwenda kwenye kazi zao za giza. Inaeleweka? 16 anasema tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Na wewe ni hekalu la nani? Kwa maana sisi tu hekalu la nani? La Mungu aliye nini? Hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa wapi? Ndani yao na nini? Na katikati yao nitafanya nini? Nitatembea nami nitakuwa nini? Mungu wao, nao watakuwa nini? Watu wangu. Si ndio? Unaona inafanana kwenye Kutoka. Kwa hiyo kwenye Agano la Kale lengo lake lilikuwa ni kukaa katikati ya nini? Ya watu wake, na katika Agano Jipya bado lengo lake ni vile vile kukaa katikati ya nini? Kwa anasema anataka akae na kutembea. Sawa?
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nisikilize kitu. Nisikilize kitu. Si kwenye Biblia hamna mpya. Kwenye Agano la Kale Mungu anakaa katikati. Ngoja nikupe story hii. Muda umeisha. Tena nyumbani, eh? Muda umeisha. Tuka tushiriki tena nyumbani, tuna dada za kupanda. Taendelea Jumatano. Ipi hiyo?
Hiyo mpya hiyo.
Okay. Ukisoma kwenye Hesabu mlango wa 13, Mungu anawachukua Israeli anawapeleka mpaka Kanani, alafu anawaambia ingieni mkamiliki hiyo nchi. Alafu Israeli wanatuma wapelelezi 12, mnafahamu hiyo story. Wanarudi, 10 wanaleta ripoti mbaya, wawili wanaleta ripoti iliyo bomba. Mlango wa 14 anasema Israeli wakalia usiku kucha. Wanasema Mungu ametutoa Misri kuja kutuua. Nakumbuka hiyo story? Eh? Baadaye Mungu akashuka na utukufu wake, uwepo, presence. Amekasirika kweli kweli. Israeli wakagundua wamechemsha, wakaanza kulia, wakamwambia Musa, tumekukosea, tumemtenda Mungu dhambi. Tutaenda tukatamalaki. Mwanzo anasema hatuwezi, ni watu ni wakubwa mno. Joshua anawaambia hivi, msimwasi Mungu. Maadamu Bwana yuko pamoja nasi, hiyo nchi tunaichukua. Wakaokota mawe, ndo Mungu akateremka. Kwa hiyo walipoona Mungu ameteremka, jamaa wakapaniki. Wakamwambia Musa, unajua nini, sisi tunaenda. Mungu akamwambia Musa, waambie wasiende kwa sababu mimi sipo katikati yao, watapigwa, watakimbizwa, watadhalilishwa. Jamaa wakakataa. Kwa hiyo wakaenda bila uwepo wa nani? Walivyoenda nini ikatokea? Wakachezea kifinyo hujawahi kuona, yani wakakungutwa kweli kweli yani. Wakarudi wanalia. Mungu akamwambia, si niliwaambia mimi sipo katikati yenu. Na pointi yangu ni nini? Unaposoma kwenye Agano la Kale utaona kwamba Mungu alikuwa anakaa katikati ya watu wake Israel. Kwa hiyo wanavyowaambia nendeni mkachukue ardhi zile, alikuwa ni yeye ndo anatangulia mbele yao. Nenda kasome kwa mfano Kumbukumbu la Torati mlango wa 9. Anasema mimi ndio natangulia mbele yenu kama moto uteketezao. Hawa majitu yote mnaona naenda nayalabua alafu nawatia mikononi mwenu. Now, ukiwa na picha hiyo hiyo, maana yake ni kwamba kumbuka anataka kukaa katikati yetu kama alivyokuwa katikati ya nani? Ya Israel. Kwa ajili ya nini? Kwamba anaposema nendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, pelekeni injili. Maana anataka akae katikati yetu. Alafu tunavotoka kwenda kule mitaani, yeye ndiye anayetangulia mbele yetu. Kwa hiyo kabla hujaanza kuzungumza na mtu, yeye alishamlegeza. Kule ilikuwa tunakamata ardhi, huku tunakamata nini? Nafsi. Ukimkamata si hata mnielewe. Issue ni ya ardhi vile vile. Sikiliza, kama wote mna nyumba zenu, nikimdaka huyu akaokoka, maana yake ni kwamba yeye na ardhi yake imeingia mikononi mwa nani? Mwa ufalme wa Mungu. Nikimdaka huyu akaokoka, na huyu na huyu na huyu, kwa hiyo baada ya muda nini? Ardhi yote ile imeingia mikononi mwa nani? Wangapi wanaona story ni ile ile? Zamani walikuwa wanapata ardhi kwa kupiga watu na kuwaua. Safari tunapata ardhi kwa nini? Kwa kuwaua. Oya. Tulikufa pamoja naye, tukafufuliwa pamoja naye. Kwa hiyo tunamdaka ili aungane na Kristo ili nini?
Atoe katika upya wa nini? Wa uzima. Kwa wengine tunasababisha wazaliwe mara ya pili, inaeleweka? Kwa hiyo yani hesabu ni ile ile, hamna kitu kipya. Kwa kama hawakuweza kunyang'anya ardhi mataifa waliokuwa wanawazunguka pasipo ushiriki wa Mungu, kwa nini leo hii mimi na wewe tunataka kujidanganya kwamba tuna uwezo wa kushuhudia watu na kusababisha watu waokoke waje kwenye ufalme wa Mungu pasipo yeye? Kama sio bangi ya mchana ni nini? Na haya ninachokizungumza, kama wakati ule ilikuwa haiwezekani bila yeye, kwa nini leo hii tunataka kuona kwamba inawezekana bila yeye? Angalia siku ya Pentekoste, Roho ameshuka, mtu elfu ngapi? 3 zikaokoka. Si ndio? Ama sio hivyo? Wakaomba tena pakajazwa pakatikiswa. Walivyotoka, no, kabla ya hapo kwanza mtu 5,000 zikaokoka. Hii kazi bila Roho wa Mungu kukaa kwa wingi hapa ndani yetu, katikati yetu, tunasota. Si utukufu wa Mungu ukishaka. Kuna mambo mengi sana naweza kukuonyesha hapa utukufu wa Mungu ukijaa hapa. Hela ambayo inakuchukua miaka 10 kuitengeneza katika uwepo wa Mungu, utukufu wa Mungu, hiyo hela unatengeneza ndani ya miezi 6, ndani ya mwaka mmoja, ama hata ndani ya mwezi. Kwa sababu katika utukufu wa Mungu kila kitu kinakuwa accelerated, kila kitu kinakimbia faster. Lakini angalia sasa muunganiko. Umeitwa kwa jina lake kwa ajili ya utukufu wake ili umwabudu katika roho na kweli. Unapomwabudu Mungu katika roho na kweli, inasababisha utukufu wake unakaa wapi? Katikati. Na huo utukufu ndio unaothibitisha kwamba si kweli tumeitwa kwa nini? Kwa jina lake. Na kwa maana lazima tubadilishe mitizamo. Tuache kujientertain. Amen. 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 Bwana asifiwe. Amen. Kuimba, kusifu, kuabudu, kumshukuru ni kwa ajili yake, sio kwa ajili yetu sisi. Kwa sababu ndivyo ulivyoumbwa, umeitwa kwa jina lake, umeumbwa kwa ajili ya utukufu wake. Kwa maana nyingine wewe ni fit kwa ajili ya kubeba utukufu wake. Ukiwa naye kitu kustruggle kote kunaisha. Wangapi wanajua kwenye utukufu hata ugali na dagaa unakuwa mtamu? Seriously nakwambia. Kisamvu na muhogo unapiga hapa una enjoy, yani unaburudika, unatikisa mguu namna ile, unakuwa unakula vitu vya mbinguni vile yani. Si ama hamjui hiyo? Kila kitu kinakuwa beautiful. Sikiliza, nenda mahali angalia watu wameenda kwenye seminar alafu wakafundishwa neno vizuri. Wakitoka hata wakumbuke kupanda gari. Ama mjae kujuaga hiyo? Ni story, mnatoka hapo hiyo speed mnakuwa nayo kama vicheche. Yaani hata ukumbuke. Mnaona ukipanda daladala kituo hichi hapa, hamtaongea vizuri, sasa tupandie kituo cha mbele. Ukija kushtuka umefika Shekilango. Kwa sababu unaokaa kwenye gari una utamu. Mbona kama hamtaki tena? Sasa muda umetuishia leo. Kwa hiyo leo ilikuwa ni utangulizi, lakini point iko hivi. Tutaendelea na hili somo. Point iko hivi. Lazima tuchukue hatua za makusudi. Si wengine hamjui tu. Zamani sisi tulikuwa tunaabudia chini ya mti hapo Survey. Na ulikuwa ni wakati mzuri kweli. Kwa sababu ukija kwenye ibada, washirika wamenuna na mchungaji naye amenuna. Kila mtu anataka mmalize tu muende nyumbani. Alafu 2012 mwishoni nikasema no. Hii hali inabidi ibadilike. Tunahitaji uwepo wa Mungu, presence, uwepo wa Mungu uwe katikati yetu. Kwa hiyo nikaanza utafiti, nikafanya maamuzi kwanza mwishoni. Alafu 2013 sijui mwezi wa 3 kitu kama nimeenda Afrika Kusini nikapata kitabu kimoja kinazungumzia utukufu wa Mungu. Nikaanza kukisoma, nikaanza kukutana na watumishi, nikaanza kujifunza, nikaanza kufukuzia. Najifunza, naangalia inakuaje. Tumeenda 2014 mwezi tunaelekea Pasaka, nikaenda kujitenga siku 3 sijui siku 4 mahali. Nilivyorudi, puf, kibuyu kikapasuka. Presence ikaanza kutembea katikati yetu. Ule ukavukavu ugumegume wote ukaanza kuondoka. Mwezi wa 7 tulipofika tumeingia kileleni kabisa. Mambo yakawa super kabisa.
2015 Mungu ameanza kuzungumza katikati yetu. Hapo sasa ndo kashisha ilipoanza. Shetani huyo, shetani anazungumza katikati yenu, shetani huyo, shetani huyo, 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 hamna kitu. Na watu wengine wanadhania kwamba Mungu akisema vitu vingine kuna vingine vinatokea siku hiyo hiyo, vingine vinatokea kesho yake, kuna vingine vinachukua miaka. Unajua shida ni kwamba unakaa katikati ya mijitu ambayo haijui neno. Wanashindwa kuelewa kwamba unabii wa kwamba Yesu anakuja ulitoka kwa miaka 4000. Wengine hawajuagi hiyo kitu. Yaani tangu Mungu amesema kwamba Kristo anakuja mpaka Kristo siku anakuja miaka mingapi? 4000. Wengine wanadhania tu kwa sababu Mungu akishasema basi kila kitu kinatokea tu hapo hapo. Kuna michakato, kuna taratibu ambazo lazima zitokee, kuna namna ya kujipanga, kuna namna ya kuna mambo kibao yanatokea hapo katikati kutengeneza mazingira ya hicho kilichosemwa lazima kitimie. Na hivi vitu hatuvielewi. Kwa hiyo watu wanatoka wamenuna, haiwezekani ikawa ni Mungu. Kama alikuwa ni Mungu amezungumza kweli, ungekuta imeshatokea. Lakini sasa hivi imeshapita miaka 5, huyu hawezi akawa ni Mungu. Yule alikuwa ni shetani amezungumza. Na ni kwa sababu watu hawamjui Mungu. Na ndio maana kwenye Kutoka kule 29 anasema nataka kukaa katikati yao ili wanijue.
Na ile Kutoka ile 9 ngapi ile nitatangulia mbele yao kama moto uteketezao.
Kumbukumbu la Torati 9 mstari 6 ya mwanzo itakutosha.
Mstari ya mwanzo.
Kumbukumbu la Torati mlango wa 9 ukisoma mistari 6 ya mwanzo itakutosha. Inaeleweka? Ama eleweki? Kwa hiyo presence ikarudi. Kwa hiyo tunachotaka kufanya tena, tunataka irudi. Safari hii ikirudi, na nimeapa kwa Mungu, safari hii ikirudi siruhusu ikapotea. Atakayepinga na mnyofoa.
Amen.
Hao ndio wanaotutaabisha. Kama Israeli hawakuweza kumiliki hata nchi moja ya ardhi pasipo Mungu kuwa pamoja nao, kwa nini si leo hii tunataka tujidanganye? Tuna uwezo wa kufanya mambo makubwa, kubadilisha maisha ya watu, kuwatoa watu kwenye makandamizo na whatever na whatever bila yeye. Tunakuja kwenye maombi hapa Jumamosi, sijawahi kuhudhuria, lakini naweza nikahisi mnavyoomba. Kwa wala sihitaji kusema oh haleluya.
Imebadilika siku hizi.
Maana sasa tunakuja hapa tunakusanyana hapa, akili yetu yote tunawaza watu kule, badala ya kumwaza yeye aliyetuita kwa jina lake, badala ya kuja na kumfanyia ibada.
Imebadilika siku hizi mwalimu.
Umebadilika eh?
Tumeanza maombi ya Roho Mtakatifu tuna wiki ya 3.
Bwana asifiwe kabisa.
Amen.
Lakini inawezekana sasa sijui unamuomba Roho Mtakatifu kwa sababu unamtaka yeye Mungu au unamtaka yeye ili uje umtumie. Si, nayo ni issue. Tutarekebishana, lakini inaweza kueleweka. Kwa hiyo sisi tumeitwa kwa jina lake kwa ajili ya kubeba utukufu wake. Na kwa maana tunataka tumwabudu katika roho na nini? Na kweli. Anasema tumeitwa tupate kujengwa kuwa maskani ya nani? Ya Mungu, nyumba ya roho, tupate kumtolea ni dhabihu za nini? Za roho. Ama hajasema hivyo? Petro wa kwanza 2:5.
Yeah.
Si ndio? Kwa hiyo kuna namna ambayo tunaweza tukatengeneza hiyo mazingira, ukigusa tu kitu hapa kinaenda. Zamani hizo tulikuwa presence kali kabisa, hao watu wako hapa matawi, wakina Neema hapa wanaona siku hizi viongo tu kwenye ibada. Zamani kila mtu alikuwa almost kila mtu anaona, yani mtu akikaa yani kitu kinashika, yani kitu kinashika. Ilikuwa ni fantastic kwa kweli. Lakini baada ya hapo hatua 7, hatua 8, hatua 40. Na Mungu alikuwa anatumika viwango. Wengine wanaambia kabisa toa tamko kwamba Ebola itaisha, wakati ndio Ebola imechanganya hata uoni mwisho wake uko wapi yani. Na watu wanapata ujasiri, wanasimama wanasema Ebola inakwisha. Mpaka unaangalia mtu anasema huyu mtu ana akili timamu kweli. Wewe Ebola inasumbua na imeisha ukanda ule wa West Africa. Na ilikuwa imeshindikana, inaonekana ni impossible.
Ni samahani, sijajua kutofautisha kati ya dhabihu za sifa, dhabihu za roho na dhabihu za maana naona
Utajua tu. Ziko mpaka za zambarau, haina shida. Yaani utajua. Yaani ndo tumeanza, ni utangulizi. Tunataka tutengeneze mazingira tufundishane, tukifika mahali tukianza kubonyeza hapa tunabonyee.
Amen.
Iko sawa?
yeah.
Lakini nilikuwa nataka uondoke nacho ni hichi leo.
Sawa.
Kwamba kuna namna ambavyo Mungu alitegemea tubebe utukufu wake, watu wakituona.
Wewe jaribu tu mwenyewe. Hebu jaribu kaa kwenye presence ya Mungu afu usogee karibu na watoto wadogo. Wote wanakukimbilia. Wote wanasikia raha na wewe. Sasa enda una makorokoro yako.
Kweli.
Anaanza kulia. Nadhani kwa nini? Si watoto wanajua kutambua uwepo.
Kweli. Kweli.
Yeah. Alishakuja msichana mmoja wa kazi, nilivyomwangalia tu hivi, enzio Karisa ni mdogo. Karisa analia hujawahi kuona. Yaani nilivyoona nikajua hii ni trouble. Hii ni shida. Na ni kipimo kizuri sana. Kama una watoto wadogo afu unatafuta msichana wa kazi, kabla hujampa ajira, aje kusalimia. Alafu ndio kambebe mtoto. Ukisikia ya, unajua lo. Imeeleweka jamani? Nachotaka uende nacho nyumbani ni hicho. Umeitwa kwa jina la Mungu, umeitwa kubeba utukufu wa Mungu, unatakiwa kumwabudu Mungu katika roho na kweli, na kwamba bila uwepo wake, bila roho wake kushiriki, haiwezekani. Israeli hawakuweza, tusijidanganye, sisi hatutakaa tuweze. Bwana Yesu mwenyewe hakuanza utumishi wake mpaka roho alipokuja juu yake. Kwa nini mimi na wewe tunataka kujidanganya? Kanisa la mwanzo akina Petro mitume hawakuweza kuanza ile kazi mpaka roho alipokuja. Kabla hapo tunafahamu Petro amepanikishwa na house girl. Ama mjasoma Biblia? Petro amepaniki, amemkana Yesu kwa sababu ya house girl. In fact amemkana Bwana Yesu mpaka akatukana kuhusu Yesu. Biblia inasema akatoa matusi, akaporomosha matusi hujawahi kuona. Alafu wakati amalizia ile mara ya tatu anapiga tusi la mwisho, alafu ndo Yesu anamwangalia. Kwa hiyo Bwana Yesu alisikia yote. Unajua bora hata ungetukana hajasikia. Nani huyu Nazareti mimi nitajulia. Kokoriko. Alafu Bwana Yesu anamwangalia. Lakini Roho alipokuja, Petro amesimama mbele ya Waisraeli wote anasema, ninyi Wayahudi nyie ndio mliomuua Yesu yule mtoa uzima. Ha?
Ulimkana wewe.
Sasa amepata ujasiri, kitu kingine imekuja. Kwa nini madhari mnashindwa kushuhudia?
Kweli.
Ha? Si, ngoja malizie na story. Na maana nenda kwenye kwa Pastor Chris kwenye darasa moja, ilikuwa kozi ya wiki mbili. Alafu kuna bwana mmoja anaitwa Tom, nimemsahau jina lake, ile namba 2 yule wa Chris. Akawa anatuelezea alipokuwa chuoni. Anasema kuna jamaa mmoja alikuwa ni jambazi sugu anayetumia madawa. Unajua Nigeria akiminya irizi hapa anapotea, ama anafanana na ukuta, ama anafanya nini, ukipiga risasi haingii. Kwa hiyo siku moja mshirika mmoja wao wakina Pastor Chris wako chuoni, maana huduma yake ilianzia chuoni. Kwa hiyo amemfuata jamaa akamwambia, leo unakuja kwenye ibada. Na ukifika kwenye ibada unatoa maisha kwa Yesu na usikose. Alafu anakuambia kabinti kadogo namna hii, kafupi. Alafu jamaa njembe imepanda na miraba. Saa moja kwenye fellowship jamaa kaja nyuma kule, kaja kachelewa. Yeye alivyoingia utadhani mhubiri yuko nyuma. Kanisa zima kwamba hawaamini kwanza ameingia kwenye ibada yao, wanajua leo mbaya ile. Huyu amekuja huyu kwanza naye anakuja kuuawa. Pastor akahubiri akamaliza hata kutoa maisha kwa Yesu, jamaa kutoka. Akaondoka. Sasa saa 3 usiku nasikia zogo nje. Sasa anachungulia dirishani, yule binti amemkamata yule jamaa mkono anamburuta. Anamwambia twende katika jina la Yesu Kristo, twende. Jamaa anasema mimi, anasema twende kwa pastor, twende katika jina la Yesu Kristo. Wewe nilikwambia utoe maisha kwa Yesu, kwa nini hukutoa? Twende. Jamaa amechanganyikiwa anakuja, ni wakaingia mpaka chumbani kwa pastor. Anambia pastor, huyu nimemleta sasa ile alipokuja nilimwambia akija atoe maisha kwa Yesu. Alafu amekuja amekaa tu hajatoa maisha kwa Yesu. Nimemleta atoe maisha kwa Yesu sasa hivi hapa. Jamaa analia anasema yani amechanganyikiwa. Kwa hiyo anaogopa, anamwambia pastor ningetoa lakini haya madude nilionayo shughuli. Hizi korokoro ngoma nilizozibeba hizi shughuli. Pastor akamwambia hamna shida, Yesu ni zaidi ya huyo. Kwa hiyo akamfungua jamaa. Akatoa maisha kwa Yesu pale pale. Swali. Jambazi sugu alishindikana hata na serikali, amewezaje kuamrishwa na binti mdogo namna hiyo akatii? Yeye alioko wapi? Ni mkubwa kuliko alioko wapi? Tushiriki.